Hotuba. Ninaomba nimshukuru sana kwa hiki ambacho leo ameamua kukifanya kwangu sisi Jeshi la Polisi, lakini Jeshi la Zimamoto na Uokozi pamoja na Jeshi la Uhamiaji. Naomba tumpigie makofi. Tunao mwanga mzuri wa kufika pale tunapotakia kufika. Ninawasihi tukipokea vyombo hivi tuvitumie vizuri katika malengo yaliyokusudiwa. Ninawasihi vyombo hivi visije vikatumika katika kutenda uhalifu badala ya kuzuia uhalifu. Ninawasihi ndugu zangu, tuwe makini na tuthamini jitihada zinazofanywa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mimi nikushukuru sana Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi letu la Polisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu yangu Muliro, lakini washukuru sana pia makamishna wasaidizi waandamizi kutoka uhamiaji na kutoka pia kikosi maalum cha zimamoto na uokozi. Niwashukuru sana pia askari wote mlioko hapa. Mimi mkuu wa mkoa nimekuja na ndugu yangu na mama yetu Mama Madenge ambaye ni katibu tawala wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa zoezi dogo sana la kuja kukabidhi vifaa vya kazi kwa jeshi la polisi, lakini zaidi pia na majeshi mengine. Kama ambavyo kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi letu la polisi Jumanne Muliro amesema, kwanza kabisa nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nasaha zake kwetu kama viongozi wa mikoa. Jambo la kwanza amesisitiza tuwe na ushirikiano wa kutosha na jeshi la polisi pamoja na majeshi yote katika kuhakikisha tunalinda amani ya taifa letu. Na jambo la pili, ameagiza halmashauri zote nchini kufanya kazi kwa kushirikiana na majeshi yote ili kujenga moja, vituo vya polisi, kununua pia vifaa vya kazi kama hivi pamoja na misaada mingine yote ambayo inaweza kuwa ni mwafaka katika kudumisha amani ya nchi yetu. Lakini jambo la pili, nishukuru sana kwa dhati, nimshukuru sana Inspector General wa polisi ndugu yetu Wambura kwa kazi kubwa sana ambayo anaendelea kuifanya ndani ya jeshi la polisi. Na hili naomba tumpigie makofi mengi sana. Naamini uimara wa jeshi la polisi kwenye kanda, kwenye mikoa, kwenye wilaya unatokana na uongozi mzuri sana alionao Inspector General wa Polisi Camillus Wambura. Na kwa mantiki hiyo, Kamati ya Usalama ya Taifa, maana yake ni kwamba uimara wake pia unatokana sana na uimara alionao Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na jambo jingine ni kwamba vifaa hivi vina historia kidogo kwa nini nimeamua kuvigawa. Kwanza, nimeangalia hali ya usalama ya kanda na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Hali ya usalama imeimarika kwa kiasi kikubwa sana, na naomba nitumie nafasi hii kulipongeza tena jeshi la polisi pamoja na majeshi yote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kumekuwa kuna matukio kadhaa ambayo wakati fulani yameweza pia hata kuhatarisha maisha ya askari wetu, lakini naomba tena with confidence niseme hapa kwamba tusiruhusu hata kidogo raia wa aina yoyote akapeleka kidole chake kwenye jicho la askari yoyote. Na hii naomba nirudie tena, tusiruhusu hata kidogo raia wa aina yoyote akapeleka kidole kwenye jicho la askari wa aina yoyote, kwa sababu mara nyingi watu wanafahamu kwamba askari wa aina yoyote amejifunza kitu gani, na kunapotokea na rapsha za aina yoyote, mafunzo yale lazima yatajionesha tu, na mafunzo haya yakijionyesha, lazima kutakuwa kuna mawili yanayoweza kutokea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena kuwaomba sana raia kwamba raia katika nchi yetu ndio walinzi wa kwanza wa amani ya taifa letu.
Wala wasije wakaingia katika mtego wowote wa kuona askari wa aina yoyote ni adui kwenye maendeleo yao. Kwa hiyo askari ni chachu ya maendeleo, na ndio maana tukiwapa likizo hata miezi miwili, naamini kati ya askari na wananchi atakayepiga kelele wa kwanza atakuwa ni mwananchi, kwa sababu hali ya uhalifu itakuwa imepanda kwa kiasi kikubwa sana. Na baada ya kuona hili kwamba hali ya usalama imeimarika, niliamua pia kuwashirikisha wadau wachache sana, kama ambavyo katibu tawala amesema kwamba hizi ni rasharasha, wachache sana, na ni wachache kweli. Kwanza nilimshirikisha Bakhresa, nikamwambia nina mpango mkubwa sana wa kuhakikisha tunawapa vifaa vya kazi majeshi yote ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kabla sijamfikia, wasaidizi wake wa kawaida sana wakaniambia, Chalamila, wala usifike mbali, sisi wenyewe ngoja tufanye, halafu tutapeleka taarifa kwa mzee linapokuja lile tukio kubwa zaidi. Kwa naombeni tumpigie makofi sana ndugu yetu Bakhresa kwa kazi kubwa pia ambayo ameifanya hapa, na muda si mrefu nitakaribisha aliyetumwa kuja kusema kidogo, angalau ongee maneno machache. Lakini miezi michache iliyopita niliona pia kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kukosekana kwa usalama kwenye eneo la Tanganyika Packers pale Kawe. Nilimpigia simu RPC wa ukanda wa Kinondoni, akaniambia, mkuu, sisi hapa hata juzi kulikuwa kuna mkesha hapa Arise and Shine, lakini hatujaona jambo lolote gumu ambalo limetokea hapa. Kwa hiyo nikadhani kwamba figisu figisu wakati fulani huwa zipo hata kwenye taasisi za dini. Nikamshirikisha pia Apostle Boniface Mwamposa kwamba na yeye awe sehemu ya kuimarisha amani ya mkoa wetu. Kwa wito mzuri kabisa kaniambia, hebu zije haraka pikipiki 5, lakini na kuahidi 10 zingine zitafuata tena kwa ajili ya kuimarisha jeshi la polisi na majeshi mengine. Sasa unapokuta viongozi wa dini nao wanakuwa sehemu kubwa sana ya ulinzi wa amani, ya amani au ulinzi wa amani, maana yake mjue amani hailindwi kwa neno la Mungu tu, bali pia huwa inalindwa kwa nguvu zote ambazo Mungu alitupatia mwenyewe. Na tukumbuke sisi wanadamu ni mfano wa Mungu, na kama ni mfano wa Mungu, kumbe Mungu nusu ni askari. Kwa hiyo hata kibaka anapoiba anajua kwamba yeye ni mfano wa Mungu, ingawa Mungu alimpa roho ya wizi ili jeshi la polisi litokee na majeshi ya uhamiaji yatokee na majeshi ya zimamoto yatokee, kwa sababu hakukuwa na maana majeshi kama uhalifu ungelikuwa ni zero. Kwa hiyo sisi wote ni matokeo ya uhalifu. Ndio wenzetu wakaona tu sasa tubuni kitu kinaitwa cohesive apparatus of the state, ambazo zitakuwepo kwa ajili ya kuimarisha amani na usalama wa nchi ama wa mikoa yetu kwa ujumla wake. Lakini zaidi pia niliwahi kwenda pale Kimara Temboni kwa ndugu yangu mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, nikaona wale watu ni wengi sana wanasali pia pale. Lakini na yeye nikamwambia watu hawa kama ukijitenga na serikali na jeshi la polisi, inawezekana siku kapata tatizo ambalo jeshi halitakuona kwa jicho zuri. Akaniambia analeta pikipiki 5 kwa haraka na zingine pia nitaleta. Kwa hiyo tumpigie makofi sana pia Kuhani Musa kutoka pale Fresh Spring Fellowship Kimara, ambaye yeye ndiye mkuu wa huduma ile. Kwa hiyo ndugu zangu na ndugu yangu Kamishna Muliro, tunaposhirikiana vyombo hivi, maana yake tunashirikiana waumini, na namna yetu sisi ya kuongoza inakuwa rahisi zaidi. Na niwaombe pia viongozi wote kuendelea kuwa wabunifu, na muda sio mrefu nitakutana na wauza pikipiki wote wa mkoa wa Dar es Salaam, wauza bajaji na wauza maguta wote. Ombi langu kwao litakuwa tunataka kabla mwezi wa 6 tuwe tumekwisha fikisha pikipiki kwenye mitaa karibu yote kabla ya mwezi wa 6.
Tukishindwa kwenye makata, kwenye mitaa, basi angalau kwenye kila kata 102 tulizonazo pikipiki hizo zimekushafika huko. Tunasema huu ni msaada mdogo sana, lakini wangapi wana hela na hawajatoa msaada sana? Kwa sababu boxer hii sasa hivi iko karibu milioni 3, na kama inapungua inapungua kama 100,000. Maana yake kwa pikipiki 15 zilizoko hapa zinaweza zikawa zina thamani kama milioni 45, ambazo milioni 45 kwa wenye hela si kitu, lakini kitu ni ule moyo wa kuona kwamba jeshi linahitaji kitu. Nilikuwa namwambia afande kwamba hata majengo haya yanahitaji kukarabatiwa. Hatuwezi kusubiri fedha ya serikali. Kuna watu wana hela na wakati fulani hawaelewi wazifanyie nini. Wapata waingie kwenye uhalifu kwa hela zao. Ni bora tukazuia uhalifu kwa kuchukua hela zao zije zikarabati majengo ya polisi. Kwa kuzichukua hela zao sio kwamba tunawanyang'anya, tunaimarisha ulinzi, kwa sababu tukimwachia zitamsababishia kufanya matukio yasiyo mazuri. Sasa baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe ndugu yangu kutoka mwakilishi wa Bakhresa ili angalau aweze kuzungumza maneno machache na kutukabidhi nyaraka za pikipiki. Baada ya huyu pia nitamkaribisha ndugu yangu kutoka kwa Kuhani Musa aseme neno kidogo na atukabidhi nyaraka za pikipiki. Lakini baada ya mwisho nitamkaribisha pia wawakilishi kutoka kwa Apostle Boniface Mwamposa kutoka Rise and Shine wazungumze kidogo, wanikabidhi nyaraka za pikipiki.
Kama 10 chap chap, Koplo Lawi, angalia na wafuasi wako hapo, tupate viti. Wakaguzi mnatakiwa kuja kwenye pikipiki hizi hapa zote mnatakiwa kuwa nazo. Yaani kama mheshimiwa mkuu wa mkoa anajaribu, wewe mkaguzi ambaye ni polisi kata, iwai ya kwako hapo. Za kwenu au hamzitaki? Njoni mchukue pikipiki.